Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu li'annahu khassana bita'limi al-Qur'an al-azim alladhi fihi tibyanun likulli shay'in wa huda wa bushra wa rahmatan lilmu'minin. Huwa al-kitabu al-faridu al-ajibu ad-daim alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min alimin khabir. Huwa al-kitabu al-ajibu alladhi la yabla ala kathrati ar-radd wa huwa hablullahi al-matin wa huwa adh-dhikru al-hakim wa huwa alladhi lam tantahi al-jinnu idh sami'ahu illa an qalu inna sami'na qur'anan ajaba mahfudhun fi sudur maqru'un bil alsina masmu'un bil adhan man tamassaka bihi hada wa man a'rada anhu wa rafadahu tagha wa ghawa. Sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina al-habib Muhammad wa ala alihi wa ashabihi dhawil manaqib wal majd. Amma ba'du, ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunifikisha hapa, akaniwezesha kuwa nimesimama mbele yenu na hali ya kuwa mimi sio mbora wenu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekutoeni majumbani, makazini, madukani na masokoni, akakuleteni mahala hapa kwa ajili ya kuja kuwagawia radhi yake. Namuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mabwana wakubwa, ujumbe wa khutba yangu ya leo, Allahu khalaqana linakhtalif walaula an yutahammal al-ikhtilaf fa inna ad-dunya satatawaqafu. Ujumbe wangu kwenu leo ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba ili tutofautiane. Hakutuumba Mwenyezi Mungu tulingane kwa mambo, katuumba ili tuwe tofauti. Kwa hiyo zisipochungwa na kuvumiliwa tofauti zetu, ulimwengu hauwezi kuendelea. Itabidi dunia isimame. Na wakati tunaposema dunia itasimama, tunaanzia na dunia ya nyumbani kwako. Kama hapatochungwa na kuwekwa uvumilivu wa tofauti iliyopo kati ya mtu na mtu mwingine, dunia itasimama, na kwa kuanzia itasimama dunia ya nyumbani kwako. Huwezi kuishi na mkeo kwa sababu we na mkeo ni watu tofauti. Huwezi kuishi na wanao, hata wewe na wanao pia ni watu tofauti. Huwezi kuishi na jirani kwa sababu we na jirani ni watu tofauti. Huwezi kuishi na mfanyakazi mwenzako mahala kama hamkuchunga uvumilivu wa tofauti zenu. Allahu khalaqana linakhtalifa, Allah katuumba ili tutofautiane. Alhamdulillah, baadhi ya tofauti zetu kila mmoja anaziona, na hizo sio ndio hasa ninazozikusudia hapa. Kuna tofauti ya jinsia, kila mmoja wenu hapa anajua mwanamme katofautiana na mwanamke. Allah ametuambia walaisa dhakaru kal untha, mwanamke sio kama mwanamume. Tumetofautiana hivyo. Ukikutana na mwanamke unajua mimi na huyu tofauti, nilivyoumbwa mimi na alivyoumbwa yeye ni tofauti. Hiyo ni tofauti inayojulikana. Tunajua tofauti ya umri wetu. Tukikutana huhitaji kuelimishwa, utajua huyu ni mdogo na mimi ni mkubwa, au huyu ni mkubwa na mie ni mdogo. Tofauti hiyo huna haja ya kwenda darasani, we mwenyewe utajua mie na huyu sio sawa. Tofauti nyingine ni tofauti ya rangi. Rangi zetu ni tofauti. Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabiullahi Adam aliuchukua udongo kwenye tabaka 60. Udongo duniani una rangi 60 na zote zilichanganywa wakati wa kuumbwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Kuona rangi zetu tofauti. Wako wengine rangi yao nyekundu, wengine weupe, lakini sio mweupe kama kanzu. Kuna wengine weusi, wengine weusi kabisa toleo la mwisho. Ukimuona unajua kabisa huyu ndio leo weusi wa mwisho mwisho ni huyu. Tofauti hiyo hamna haja ya darasa, kila mtu anaijua, na hizo hazina ugomvi. Tofauti ya rangi za watu hazina ugomvi. Wanaishi mweupe na mweusi, hakuna tatizo. Wanaishi watu wenye jinsia tofauti, hakuna shida. Tofauti yenye shida ni mambo mawili, lazima hiyo ndiyo tuvumiliane. Ya kwanza ni tofauti ya tabia. Ulufu tibai fi ulufi hayakili, matabia mengi yapo kwenye umbo moja. Yani hapa ulipo we umbo lako limebeba tabia nyingi kweli, unazo tabia nyingi kwenye umbo moja. Sasa kama mtu mmoja ana tabia nyingi peke yake, umu tuko watu wangapi ndugu Waislamu? Umu sasa hivi kuna matabia hayahisabiki kwa wingi wake, na sote tumekusanywa katika swafu moja na mwalimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Inawezekana uliokaa naye karibu, tabia yake ya kila siku ni mtu muongo ajabu, hajui tena kuzungumza ukweli. Mkweli ni wewe, lakini jirani yako ni muongo. Mwingine mgomvi, usione umekaa naye jirani, lakini uko anakokaa hafiki siku kuisha kama hajapigana na mtu. Lazima apigane, na hata kama ugomvi si wake atautafuta aingie kati. Umekaa naye hapo sasa hivi kwa sababu gani? Mmekusanywa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna mwingine msemaji, akhi, yuko mtu mwingine mutashabbikun miktharu, hawezi kukaa kimya, lazima aseme yaliyoko, yasiyokuwako, yatakiwayo, yasiyotakiwa, hawezi kufumba mdomo wake kabisa. Na yeye umekaa naye hapo, na kama huamini toka nje ya msikiti ukae naye, utamsikiliza mpaka uchoke uondoke, na hajamaliza zile maudhui ambazo kakusudia kukupa. Tumekusanywa na tabia tofauti. Sehemu ya kwanza ya kuvumiliana ni kwenye tabia zetu. Tabia hizi ni tofauti sana ayuhal ikhwa, na lazima tuishi pamoja. Tabia yako na ya mkeo tofauti, ulikozaliwa wewe tofauti na mkeo, malezi yaliyopewa mkeo tofauti na ya kwako, anavyovitamani mke wako tofauti na wewe. Na sasa mnaishi nyumba moja, sio nyumba moja, chumba kimoja, sio chumba kimoja, mnakaa kitanda kimoja, na sio kitanda tu, mpaka shuka mnajifunika shuka moja, na tabia zenu tofauti tofauti kabisa. Wewe ni mgomvi au mkeo ni mgomvi, wewe hupendi shari, mmekutana kitanda kimoja. Wallahi alazim, ili ndoa idumu lazima mvumiliane, mvumiliane na muambiane maneno billati hiya ahsanu, muambiane maneno mazuri ili dunia ipate kuendelea. Na namna ya kuvumilia tabia zetu tulizogaiwa na Mola wetu ni mkusanyiko kama huu, kama tunavyovumiliana hapa, tumekaa pamoja, swafu moja, tumeunganisha mabega yetu, tunasimama pamoja, tunaswali swala moja nyuma ya imamu mmoja kwa utaratibu mmoja. Swala kama hizi ndiyo darasa la kwenda kuvumiliana na nje ya msikiti. Tunapovumiliana hapa, tukavumilianeni na nje ya msikiti. Allah ametuumba na tabia tofauti ili dunia iende na tuweze kuvumiliana. Mwanachuoni mmoja anasema, naye anaitwa al-Imamu Abul Hasan al-Shaibani, ni mmoja kati ya wanafunzi wakubwa wa al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit. Anasema, inna Allaha qassama linnasi arzaqan mukhtalifa kama qassama lahum akhlaqan mukhtalifa. Mwenyezi Mungu amewagawia watu riziki tofauti.
Riziki zetu ni tofauti, pia ametugawia na tabia zetu nazo tofauti. Kama ilivyo riziki tofauti na tabia tofauti, mambo yanakwenda hivyo. Kama unaishi mtaani, riziki yako ni kubwa na huyu mwingine ni ndogo. Mwenye ndogo anabidi akuvumilie, asiweke chuki, asiweke hasad. Kwa nini mwenzangu ana riziki nyingi? Na huyu mwenye nyingi awe naye mvumilivu, uvumilivu wake naye atoe, akusaidie wewe ambaye huna kitu. Kama mnavovumiliana kwenye tofauti ya riziki zenu, na Uislamu unataka mvumiliane kwenye tabia zenu. Tabia ni tofauti sana. Mabwana wakubwa, sehemu ya pili tunayotofautiana ni kwenye imani. Imani tunatofautiana, imani tunapishana kuanzia kwenye kiwango, vile viwango vya imani zetu tofauti. Hapa msikiti mzima mlipoketi hapa, sote tunaamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sote tunaamini hivyo. Kiwango cha imani yetu hapo, kiwango chetu ni tofauti. Kuna mwingine kiwango cha imani chake kidogo sana, mwingine kiwango chake kikubwa sana, mwingine kiwango cha kati. Ingawa kwa sasa vile viwango vya imani vya juu vimekuwa tabu kuvipata, lakini na imani zetu hapa ni tofauti. Ayuha alikhwa, katika kanuni tunaambiwa ala hasabi imani almar'i tatahaqqaqu almas'ala, ala hasabi imani almar'i tatahaqqaqu almas'alatu. Pale ilipoishia imani ya mtu ndiyo mambo yake hutendeka. Mambo ya mtu yanafanyika kulingana na mahali ambapo imani yake imefika. Yuko mtu imani yake ilipofika ni kuamini kwamba swala ni wajibu, lakini sio lazima jamaa. Yeye anasali nyumbani kwake na watoto wake. Kuna mwingine imani yake kiwango chake hicho. Mwingine umeketi hapa unajua swala ni wajibu na ninatakiwa kusali jamaa msikitini, imani yako itakuleta msikitini. Mwingine ameamini nikishasali jamaa msikitini nisikurupuke kuondoka. Baada ya sala kuna mambo yanafuata. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ukimaliza habari za wajibu, yako mengine. Kuna dhikri za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna kumbembeleza Mungu kwa dua. Kuna mtu imani yake levo yake hiyo. Mwingine imani yake baada ya swala tu mbio ni kukimbia nje. Usimlaumu, ndiyo imani yake mahali ambapo imefika. Kuna mtu mwingine hapa anaamini kiyama, na sote tunaamini kiyama. Wakati wa kuamini kiyama kuna hakika na kuna majazi. Yani kuna kuamini kiyama kwa uhakika, rohoni unajua na kwenye moyo kiyama kipo, na hiyo ni siku nitasimamishwa mbele ya Mola wangu, atakwenda niuliza yote niliyoyafanya, makubwa na madogo, ya siri na ya dhahiri, na mwisho anilipe. Kuna mtu anaamini hivyo. Kuna mtu anaamini kiyama kwa ujumla, kwa ujumla tu, anajua kuna siku inatajwa inaitwa siku ya kiyama, basi imani yake imeishia hapo. Bali kuna mtu haamini kabisa, na nimekutana na huyo mtu siku moja, akasema, bwana nyie shekhe mna tabia ya kututisha bwana, kila siku mnatuambia tukifa kaburini kuna adhabu, kaburini kuna malaika. Hivi ni vitisho vyenu tu ili muyafanye maisha yetu yasiwe matamu, tunakuwa tunaishi na hofu hofu, mnatuogopesha ogopesha tu. Nikamuuliza, kwa nini huamini hivyo? Akanambia, kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna mtu aliyewahi kufa akenda akayaona yaliyoko huko kisha akarudi akaja kutuambia biilmi yaqini. Huyo mtu hayuko. Nikamwambia, ndugu yangu, si vizuri kusema mambo usiyoyajua. Usilolijua liwache, hilo litazungumzwa na wanaolijua. Msahafu umetutajia watu chungu nzima waliokufa na wakafufuka. Yani hapa duniani kuna watu washakufa mara mbili, amekufa akafufuka akafa tena. Qur'ani imetaja mambo mengi juu ya habari hiyo. Mmoja ni Uzairi. Uzair Mayahudi walimuita Ibnullah, yani ni mtoto wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio hivyo, kwa sababu alitembea kwenye mji. Au kalladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha. Uzairi katembea kwenye mji, mji umeporomoka, umeshakufa.
Akajiuliza maswali, mji huu nani anaweza kuurudisha upya baada ya kufa hivi? Anna yuhyi hadhihi Allahu baada mautiha, mji huu umeporomoka hivi utarudi kuwa mpya tena? Qur'ani biduni ta'wil inasema fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Uzeri Mungu akamuua kwa miaka 100, akauliwa na Mungu, akaishi, kafa, akaoza, akabaki kwa miaka 100. Kisha Mungu alimfufua akarudi kuwa hai. Watu wamekufa na wakarudi. Tizameni sababu ya Suratul Bakara kuitwa Bakara. Ile sura ya pili kwenye Qur'ani inaitwa Suratul Bakara. Sababu ya kuitwa hivi ni kisa, na kuna mtu alikufa. Kuna mtu alikufa, Nabiullahi Musa alayhi salam akatengeneza mipango, yule mtu akafufuka, akawataja waliomuua, akafa tena. Kwa swala la kwamba nani kashakufa akaona ya huko akarudi, hili halina maana. Kwa sababu gani? Yamekwisha tokea tayari na yapo. Lakini nikamuuliza, yani wewe utaamini kama baada ya kuzikwa kuna adhabu au kuna neema? Imani yako ni kwamba lazima uone au hata lazima uambiwe na aliyeona? Akanambia naam, laisa alkhabaru kaliyani, kuona sio kama kuambiwa. Sie tunaambiwa tu lakini hatujaona. Nikamwambia sawa, ikiwa hivyo ndio itikadi yako ilivyo, basi kuna mambo mengi hapa we huna. La kwanza ambalo huna ni akili. We huna akili kabisa. Akanambia ninazo. Nikamwambia nionyeshe ziko wapi. Madhali unazo akili nionyeshe akili zangu hizi hapa, na mimi nina haja ya kuziona. Akanambia akili zangu sijawahi kuziona. Nikamuuliza kwa nini umeamini unazo? Na kumbe wewe huamini mambo mpaka uyaone. Wewe ili uamini kitu kipo, si inabidi uone? Anza kunionyesha akili zako kwanza zilipo. Madhali we huamini kitu hadi uone, basi kuanzia hapa ni kwamba huna akili, na mimi na wewe hatufai kuzungumza. Maana nimekaa mbele ya mtu asiyekuwa na akili, na ndiyo wewe. Nikamwambia haya, wewe unaye baba na unaye mama? Akanambia ndiyo. Nikamwambia sawa, baba yako na mama yako walipokuwa wanatakana, we hukuwepo. Indama abuka yukhatibu ummaka lam takun indaha, we hukuwepo siku baba na mama wanatakana kabisa, na wala hukuona. Baba na mama yako wakaoana, ile siku ya ndoa yao we hukuwepo, na kwa hiyo hukuona. Baada ya kuoana wakachukuana, wakapelekana nyumbani, wakalala kitanda kimoja. Kuna kazi ikatendwa ambayo ndiyo sababu ya we kuzaliwa, na hiyo kazi hukuiona, hujui chochote. Kisha ukaingia tumboni kwa mama, ukaishi miezi 9. Mule tumboni kwa mama hukuona kitu chochote. Na kama unadhani kuna ulichokiona tumboni, nitajie. Ulipokuwa tumboni wakati ni mimba ulishuhudia nini? Nitajie viwili. Niambie niliona hiki, niliona mule tumboni, japo kimoja. Umekaa tumboni hujui, huoni kitu. Na siku ya kuzaliwa ukazaliwa huoni wala husikii. Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah anakutoeni matumboni kwa mama zenu hamjui kitu. Unatoka hujui chochote. Kwa hiyo na pale ulipotoka pia hukuona kitu. Ulipozaliwa hapa nyumbani, mara ukamkuta kuna mtu mmoja haondoki, kila siku yupo. Akirudi jioni anavaa msuli, anakaa, yupo tu. Siku nyingine anavaa msuli na singlendi, yupo tu. Huyo ukaanza kumwita baba kwa kuwa yupo. Yeye akirudi unamuona yupo, ukasema huyu ndio baba. Ukamuona kuna mwanamke, mara kakubeba, mara kakutia mgongoni, katembea na wewe, ukilia kakubembeleza, yeye ukamwita mama. Aliyekuthibitishia kwamba hawa watu wawili ndio walokuzaa ni nani? Wakati ule mchakato wote mpaka we unafika hapa hujaona hatua hata moja, huna hatua ulioishuhudia kabisa, lakini ukaamini huyu ndiyo baba na huyu ndiyo mama. Na wewe huamini mambo hadi uone. Aliyekuhakikishia hawa ni wazee wako ni nani? Ayuhal ikhwa, mnaonaje kama akizaliwa mtoto mdogo hapa Dar es Salaam, kazaliwa leo, kisha akachukuliwa akapelekwa Zimbabwe kule Harare, akenda kukabidhiwa kwa mwanamke na mwanamume, lakini ni wa Zimbabwe. Huyu mtoto akikua, hawa watu wa Zimbabwe atawaitaje? Yule mwanamke atamwita mama na huyu mwanamume atamwita ndiyo baba yake.
Kwa sababu mchakato wa kuzaliwa kwake hakuuona. Ayuha lahiba, tumeumbwa ili tutofautiane na tunatofautiana sana. Wasia wangu leo, tuvumilianeni kwenye zile tofauti tulizonazo. Tuna tofauti nyingi sana sisi. Wallahi nakupeni kiapo, kuna watu tunaishi nao wana roho mbaya ajabu, lakini unakaa naye ana roho mbaya ni kwa sababu Mungu kajalia we huioni tu. Ile roho yake ilivyokuwa chafu Allah kaziwia, we huoni. Lakini hapa tungefunuliwa zile roho zetu, kama tunavyoonana machoni tukaweza kuonana na moyoni, tungekimbia humo. Humo msikitini tusingekaa wote, kwa sababu pengine uliyekaa naye jirani roho yake inamwambia huyu atakaaje nipate kuiba simu yake. Yaani kuna mtu anawaza akuibie simu na umekaa naye, lakini umekaa na amani kwa sababu mule rohoni kwake wewe huoni. Unajua ni Muislamu mwenzangu, ni mtu swafi, ni ndugu yangu huyu, tuko pamoja. Allah kaficha hayo mambo. Tabia tofauti. Mwisho, yuko mtu umekaa naye pengine, Mungu atuhifadhi sote, lakini wallahi mchawi ajabu. Uko kwao, uko mtaani, watu wote wanaomba ahame. Yaani kuna watu kwa namna alipofika kwenye hadhi ya kuwa mwanga, mtaa mzima unaomba dua ahamishwe. Ameshakuwa tatizo la mtaani, lakini we humjui. Sasa hivi yuko kwenye swafu, pengine umekaa naye hapa na hapa. Mwanga ajabu, hapo alipokaa na kuona mpaka mifupa ndani imekaa vipi. Lakini roho imepoa, ni mwenzangu huyu. Kama tunavovumiliana kwenye swafu hizi, tukavumiliane majumbani, tuvumiliane masokoni, maofisini, misikitini, kila mtu amvumilie mwenzake, kwa sababu hakuna siku tutakayoamka tukawa sawa. Tunafikiri sawa, tunawaza sawa, inabidi tutende sawa. Hayo hayawezekani na dunia itaishia hapo. Allahu khalaqana linakhtalifa laula tasabburi fi hadha al-ikhtilaf latawaqafati dunya. Kama sikuvumiliana kwenye tofauti, dunia haiwezi kuendelea. Na waombeni na mimi mwenyewe, kila mwenye tabia yake avumilie na tabia ya mwenzake. Ni muhimu kuambiana ili sio zuri ndugu yangu, hivi kwa lugha mzuri kabisa, ili tupate kwenda mbele. Na hiyo ndiyo sera ya Qur'ani, na hiyo ndiyo sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amekuja kutufundisha tuvumiliane. Vumilia la mwenzio ambalo we huliwezi, na yeye avumilie lako. Yakiwa ni mabaya, ambianeni kwa njia nzuri. Tumeumbwa ili tutofautiane, tutofautiane ili dunia iende. Unajua kuna mambo tunatofautiana kuyataka, lakini kuna mambo sote tunayataka. Wakati wa kupambana kuyapata yale tunayoyataka sote, pale ndipo unapovunjika uwezo wa kuvumiliana. Ndugu Waislamu, kila mmoja hapa katika anayoyahitaji kwa dunia yake ni mali. Hakuna mtu hapa hata mmoja kati yenu ambaye hapendi mali, na mali zisiwe ndogo, ziwe nyingi. Ikiwa ni khiari ya mtu kwenye kupata, wallahi anatamani apate mali nyingi kushinda watu wote. Hili ndiyo jambo kila mtu hapa analihitajia, kwa sababu hakuna ambaye anataka kuwa maskini. Sote tunataka ukubwa, hakuna mtu hataki ukubwa. Kila mtu katika mujtamaa, hamu yake, hima yake, juhudi yake, awe katokeza kuwa mkubwa kuliko wenzake. Hakuna anayependa awe chini chini huko, yani awe kama mtu wa nyongeza. Unajua kuna watu wanazingatiwa kama vile watu wa nyongeza, yani Mungu aliumba we, alafu watu wakatimia, alafu basi na we nenda, na we nenda, lakini fungu lishatosha. Anakuwa ni mtu wa nyongeza. Ujudu huu kaadamihi, yani kuwepo ni kama kutokuwepo. Hiki mtu hapendi, anapenda mtu akiwepo mahala, ulimwengu ujue kama hapa mtu yupo, na kama akiwa hayupo dunia itambue kama hapa fulani hayupo. Hicho kitu kila mtu anapenda, anapenda sana. Kitu kingine ambacho tunapenda sote, tunapenda tujulikane. Hakuna mtu ambaye kuwa hapendi kujulikana. Tujulikane bwana, kila mtu haja yake ajulikane, na akijulikana ajulikane sana. Lugha ya kujulikana sana Kiswahili inaitwa umaarufu. Kila mtu anapenda awe maarufu, yani mara moja. Na leo vijana wa leo wanaoiharibu haribu jamii, kuna vijana wanachafua chafua dunia hii, jina lao wanaitwa wasanii. Wanaitwa wasanii. Wasanii ndio wanaharibu haribu dunia hii.
Na lazima iwe hivyo kwa sababu malezi hayakuwepo mazuri toka zamani. Sasa huwezi kuwalaumu sana wasanii kwa sababu la yastaqimu dhillu idha kana aludu a'waj, haiwezekani kivuli kinyooke kama mti umepinda. Yani kama mti umejipinda, usije ukatumaini kuna siku kivuli cha huo mti kitakuja kunyooka. Madhali mti umepinda na kivuli kitapinda. Sasa kuna watu wanaitwa wasanii. Wale wasanii wamepewa majina mengi, wanaitwa kioo cha jamii, miratul mujtamaa. Wao ndio kioo cha jamii. Halafu wanaitwa jina jingine, wanaitwa mastar. Kila msanii anaitwa star. Star. Unajua star? Star ni nyota. Hebu acha nikufurahisheni kidogo. Nilitembea mahala kwa sahibu yangu mmoja, na ninapataja ni Mikocheni. Nikakaribishwa, mimi ni mgeni. Nikiwa pale ndani kwenye sebule yake, mwenyeji wangu yuko ndani huko ananiandalia karamu. Nikawa nimeketi na mtoto wake mdogo hivi, kijana wa kiume. Pale imewashwa TV, television kubwa. Anayeonekana kwenye ile TV ni msanii. Na kwa kuwa wote mnamjua, namtaja. Anaitwa Diamond jina lake. Najua vijana tumeelewana hapa. Watu wazima zote tusielewa, lakini vijana tumeelewana. Yuko Diamond kwenye TV. Mimi yakanitoka maneno bwana. Nikasema huyu mtu mbaya huyu, huyu anaharibu sana jamii. Yule mtoto mdogo akanambia, ah, mzee, ina maana wewe humjui huyu? Wewe unakaa wapi kwani? Huyu star. Huyu ni star. Na watu wote duniani wanamjua ni star huyu. Wewe ni mgeni hapa eh? Umetoka kijiji gani? Ananiuliza mimi natoka kijiji gani kwa sababu simjui star. Neno star limetumika na watu, maana yake ni mtu kuwa maarufu, mashuhuri sana, ndio anakuwa star. Binadamu wote wanataka hicho kitu, wanataka wawe maarufu. Kwa sababu tunaungana kwenye kuyataka hayo, tunaungana kutaka umaarufu, tunaungana kutaka mali, tunaungana kwenye kutaka ukubwa. Njia za kuyafuata hayo tunatofautiana. Njia ya kupata ukubwa, kila mtu anapita njia yake. Kuna mtu ukubwa wake ni kwa sababu ya afya ya mwilini, mwingine ni mamlaka kazini, mwingine ukubwa wake ni mali nyingi. Tunatofautiana. Sasa tuvumilianeni tunapoyaendea hayo mambo hayo, kwa kuwa tunakwenda njia tofauti kwenye habari ya kuwa maarufu, kwenye habari ya kuwa star, kwenye habari ya kuwa na mali, tunakwenda kwa njia tofauti. Tuvumilianeni. Allahu khalaqana linakhtalifa, Allah katuumba tutofautiane. Unaweza kukutana na mwenzako njia moja huko, wewe unataka kuwa maarufu kupitia ushekhe. Sasa kwenye kuwa maarufu kwa ushekhe mko wengi, mko wengi kweli, na kila mmoja haja yake awe maarufu kwa kibali cha ushekhe. Kuna mtu haja yake kuwa maarufu kama ambavyo wewe unataka, lakini njia yenu ni pesa. Anataka awe maarufu kama wewe, lakini nyote mnautafuta kwa pesa. Basi vumilianeni, vumilianeni. Atakayejaliwa kufika atafika, ambaye hatofika basi. Ujumbe wangu leo, tumeumbwa tutofautiane. Sasa tuvumilianeni ili dunia ipate kwenda. Walionielewa nashukuru, ambao hawajanielewa na muomba Mungu atusaidie kuelewana. Tumeumbwa tutofautiane, sasa tuvumilianeni kwenye kutofautiana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام حراس العقيدة الخليفة أبي بكر بن الصديق، الخليفة أبي بكر الصديق، والخليفة عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وستة الباقين، وجميع أصحاب رسول الله أجمعين، وأزواج النبي الطاهرات أمهات المؤمنين، والعلماء الأجلاء الراسخين في فنون المعارف واليقين، وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم اجعلنا بنعمتك إخوانا Allahumma rabbana nas'aluka an taj'ala jam'ana hadha marhuma wa tafarruqana ba'dahu ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma innaka ala kulli shay'in qadir. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.